Yake ili apate baraka leo.
Kwa hiyo hatuwezi kubarikiwa mpaka tuingie kwenye mfumo wa kimungu. Sema amina kwa jina la Yesu. Lazima uingie kwenye mfumo wa ufalme wa mbinguni ndio ubarikiwe. Ukitaka kuchukua baraka kwenye ulimwengu wa roho, lazima ule mfumo, system ikutawale. Ukitaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kulipe kulingana na kazi unayofanya, lazima ukae kwenye mfumo, alafu zile taratibu za mfumo zikutawala, zile taratibu za mfumo zikumiliki, zile taratibu za mfumo zikuongoze, na uzitii na uziheshimu, utapata malipo. Umeelewa? Sasa watu wengi nasema mbona hatubarikiwi, mbona nafanya hivi? Na kuuliza mfumo wetu unakutawala maisha yako. Wangapi wanatoa fungu la kumi hapa? Wangapi wanatoa sadaka? Kuna mtu ambaye ana hela? Kuna mtu ambaye ana kazi hapa? Hata kama mama nyumbani, hata kama ni mfanya, hata kama ni mwanafunzi. Bwana sasa. Wewe unatoa sadaka? Wewe unatoa sadaka? Bwana sasa. Ninyi wengine mko hapa ni majambazi, ni wezi. Haleluya. Alafu nataka Mungu awabariki na kwa nini? Ndio maana hatuishi kupanga foleni hospitali na magonjwa. Kwa sababu kama hatutekelezi ufalme wa mbinguni, kwenye ufalme wa mbinguni ufalme mwingine utachukua, na unachukua kwa njia ambazo wewe hujui. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kwa sababu hatujakubali sisi mfumo wa Mungu tutawale, na hatuko tayari kukubali. Tunataka tuje kanisani tuombewe, magonjwa yaondoke, lakini kuishi kama wana wa ufalme kwenye mfumo wa kifalme hatutaki. Bwana sasa.
Amen.
Na tunatamani baraka za baba yetu, nilime shamba, nifanye biashara ipanuke, nifanikiwe, nifuge, mambo yaende, lakini mbingu inadai uishi kwa kutii na kufuata utaratibu na mfumo wa kimbingu. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amina kwa jina la Yesu. Lazima ujiweke wakfu kwa Bwana. Usipojiweka wakfu kwa Bwana, miungu ya kweli ya ukoo wenu, ya familia yenu, ambayo ninyi nyote mliwekwa wakfu kwenye hiyo miungu na alianzisha hiyo familia, itakufuatilia. Itakufuatilia. Utaota tunafukuzwa na watu warefu na wafupi, utaota tu majoka, utaota tu ndoto za ajabu ajabu, na umeokoka, unaabudu, unakuja hapa, mtumishi wa Mungu ana sifa hapo, una sifa, lakini utaota tu vitu vya ajabu, kwa sababu kinachokutawala si mfumo wa Mungu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wangapi wezi hapa? Fungu la kumi na malimbuko. Unajua tatizo lenu mnafikiria, ngoja nikwambie, kanisa ni mali ya Mungu, sio mali ya mchungaji. Sema amina. Alafu Mungu ndiye ameweka mifumo yake yeye mwenyewe.
Mwenyewe.
Unapokataa kutekeleza mfumo na unatamani huyo Mungu akusaidie, ni sawa na wewe unakataa kutii taratibu za sheria na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na unataka wakati huo huo serikali hiyo hiyo ikusaidie. Mnaofanya kazi hapa, biashara hapa, mnalipa TRA. Usipolipa na kwa ajili
Ndio.
anakufungia biashara. Haleluya. Sema amina.
Amen.
Na wakija kukupigia hesabu wanakupigia ya juu zaidi. Kwa maana yake usipofanya kwa Mungu, kuna TRA wapo, watakuja, wataingia kwenye maisha yako, watachukua vitu vyako. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Nataka kuhubiri wimbo mtakatifu. Bwana Yesu sasa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema jiwekeni wakfu leo, jitengeni leo na hawa waasi, jitengeni, mmekuwa upande wangu. Mungu anataka kuwabariki.
Mungu anataka kubariki. Mimi niliweka wakfu kwa Bwana. Wewe sio mali ya Yesu. Wewe sio mali ya Kristo. Ndio maana wengine mko kanisani hapo kukaa. Uimbi, ombi, utoi, ujenge, badala yake unakuwa cha mdomo. Halo? Ndio kazi unafanya. Kwa nini? Kwa sababu sio mfumo wa Mungu unakutawala. Na kwa sababu Mungu anakutawala, kwa sababu hakuna mtu aliyoko duniani kwa bahati mbaya. Ile kwamba hujafa unaishi leo, mbingu imekulinda na Mungu ana kitu amewekeza ndani yako. Na hicho Mungu alichowekeza ndani yako ndio Yesu alikufia msalabani. Sema amina. Na Yesu anataka hicho ambacho kaweka ndani yako kinachokulinda wewe ukitumia kwa manufaa ya Mungu, sio ya kwako. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina. Hey. Hauna ulicho nacho, kila ulicho nacho ni cha Mungu. Kwa hiyo unapojiweka wakfu kwa Bwana, unamwambia Bwana, mimi ni mali yako, mali zangu ni mali yako, unachotaka nitakupa, muda wangu, mali zangu, kila kitu. Amina kwa jina la Yesu. Sema amina. Mnafahamu sala ya Baba yetu? Hebu tuseme, nasemaje?
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje,
Kama mbinguni mmeshika. Bwana sasa. Kwa hiyo cha kwanza tunataka Baba yetu aliye mbinguni jina lake lifanyaje? Litukuzwe. Wapi? Kwenye ndoa yako, kwenye elimu yako, kwenye biashara yako, kwa watoto wako. Baba yetu wa mbinguni jina lake ndio litukuzwe kwenye maisha yako, sio wewe utukuzwe. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina. Alafu akishatukuzwa, mapenzi yake yafanyike wapi? Hapa. Wewe unafanya mapenzi ya nani? Kwa sababu tunayetakiwa kufanya mapenzi yake ni yeye aliyetuweka. Sasa tunafanya mapenzi ya nani? Haleluya. Kwa huyo anafanya mapenzi yake ndio anakutawala. Sema amina kwa jina la Yesu. Tunaposema ufalme wako uje, maana yake mifumo yake itawale mifumo yetu. Yeye atutawale tukiwa hapa. Yeye atuongoze tukiwa hapa. Yeye atulinde tukiwa hapa. Wengi tunataka ulinzi wake, wengi tunataka baraka zake, lakini tunaikataa mifumo yake. Hatuitaki. Haleluya. Kama umemkaribisha mgeni, ameishia sebuleni, chumbani asiingii. Yesu ni mwaminifu, ukimwambia kaa sebuleni anakaa sebuleni. Mwambia karibu na chumbani anakuja chumbani. Bwana sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amina. Tukitaka, yani Samia alipoingia tu akaapa, tayari ufalme wa Samia ukaingia kazini. Unapookoka tu taa, maana yake ufalme wa Mungu ndio unatakiwa kutawale na mifumo yake yote.
Amen.
Haina mtawalika hapa, hata wengine kwenye ndoa mnapigana hapa, wengine matusi mdomoni. Eh? Mko hapa. Bwana sasa.
Amen.
Kwa sababu sio ufalme wa mbinguni unakutawala. Na wala utimizi mapenzi ya Mungu, unatimiza ya kwako. Ndio maana wengine wanaamua siku leo niende kanisani ama nisiende. Unaamua, unajiamulia wewe. Lakini hakuna aliajiriwa na serikali ya Samia ambaye atajiamulia niende kazini ama nisiende. Usipoenda kuna faini. Kuna adhabu. Na utaifanya adhabu. Sasa ufalme wa mbinguni kuna adhabu kubwa tunapata. Naomba nisome kitabu cha Yohana Mtakatifu 17 mstari wa 17 mpaka 19. Some.
Biblia inasema kwamba watakase kwa ile kweli,
Watakase kwa ile kweli.
Neno lako ndiyo kweli.
Nani muongo hapa? Wangapi wanasema uongo? Eh? Dada pale amenyosha kidogo. Wewe ni mwaminifu sana. Napenda watu ambao hawajifichi. Wangapi ni waongo hapa?
Samehe, yaani hata Mungu anajua. Nasema uongo ili nipate nini? Eh? Mungu atakusaidia, Mungu haishi kwenye upumbavu. Bwana sasa.
Amen.
Wala haiko hapo.
Ah.
Sasa Biblia inasema watakase kwa ile kweli, kwa sababu unatakiwa kuishi kwenye kweli. Kwa kama wewe bado si kweli, ujue hujatakaswa, hujawekwa wakfu. Kwa hiyo kama unatawaliwa na uongo, fahamu ya kwamba system ya upande wa pili inakutawala.
Mm.
Eh?
Anasema kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao.
Ndio. Eh.